Unaambiwa kwamba watatu kumpisha striker mpya ndani ya Msimbazi. Huyo striker ni nani? Kwa sababu gani hao watatu wanampisha striker huyo mpya? Basi hakikisha kwamba unaendelea kustick na sisi, stay hapo hapo upate kupata undani wa taarifa hii. Lakini nikukumbushe tu kuweza kusubscribe. Hapo chini kuna maneno yanasomeka subscribe, kama yapo basi hakikisha kwamba unayabonyeza, ila kama yapo niseme tu shukrani kwa kuwa tayari wewe ni mwanachama. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, basi nahakikisha kwamba unaendelea kupata undani zaidi wa taarifa hii na nitakusogezea mpaka tamati. Habari kamili ni kwamba Simba imefikia uamuzi wa kushusha striker dakika za jioni kabisa kabla ya dirisha la usajili halijafungwa kesho kutwa Agosti 15 mwaka huu, ikiwa basi zimebaki saa chache tu tangu sasa. Hatua hiyo imekuja baada ya kocha mkuu wa Simba Sports Club, hapa namzungumzia Fadlu Davids, kutazama mwenendo wa timu hiyo katika michezo mitatu mfululizo ya hivi karibuni kuanzia Simba Day hadi Ngao ya Jamii, akiwataka mabosi wa kikosi hicho kuanza mara moja kutafuta mshambuliaji mpya atakayeongeza nguvu kikosini hapo. Taarifa ambazo tumezipata zinaelezea mmoja wa washambuliaji waliofikia pazuri na Simba Sports Club ni pamoja na Mrundi Elvis Kamsoba ambaye kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kuachana na klabu yake ya zamani. Hapa naizungumzia klabu ya Slemani ya huko Indonesia. Lakini mwingine ni Christian Leon Ateba Mbida, raia wa Kameruni, mwenye umri wa miaka 25. Kamsoba mwenye umri wa miaka 28, huku akicheza timu mbalimbali zikiwemo Melbourne Victory FC, lakini pia Sydney FC ya za Australia. Ikiwa atajiunga na klabu hiyo itabidi ipunguze mchezaji mmoja wa kigeni ili kuendana na idadi ya wachezaji 12 wanaohitajika kikanuni. Kwa upande wa Christian Leon Ateba Mbida, hivi sasa ni mali ya USM Alger ya Algeria aliyojiunga nayo Januari 2024 akiwa na mkataba wa hadi Juni 2026. Nyota waliokuwa katika mtego wa kuondolewa ndani ya Simba ni mshambuliaji raia wa Ivory Coast Freddy Michael aliyejiunga na Simba Januari mwaka huu akitokea klabu ya Green Angels ya Zambia na kufunga mabao 6 ya ligi kuu bara msimu huu uliopita. Lakini mwingine ni kipa Ayubu Lakred aliyetua nchini msimu uliopita akitokea FAR Rabat ya Morocco. Licha ya kuongeza mkataba mpya na kikosi hicho wa mwaka mmoja, lakini anaweza kuachwa baada ya ujio wa kipa raia wa Guinea. Na hapa namzungumzia Musa Kamara aliyetokea Horoya ya kule Guinea. Ukiachana na wawili hao, mwingine anayeweza kuachwa ili kupisha usajili wa mshambuliaji mpya ni kiungo mkongomani Fabrice Ngoma aliyetua Simba msimu uliopita akitokea Al Hilal ya Sudan, ambaye inaelezwa yupo tayari kuondoka ndani ya timu hiyo huku akiwa na ofa kubwa kutokea huko Libya. Lakini pia katika namba yake basi kuna watu kama kina Deborah pale Fernandes, lakini pia kuna wengine wengi tu ambao kina Mzamiru ambao wako vizuri sana katika lakini pia katika kuhakikisha kwamba pale wanakaba vizuri. Hiyo ndio habari ambayo tumekusogezea hapa, lakini kubwa ni kwamba watatu hao kuna mmoja ataweza kupisha mshambuliaji mpya, lakini mwenye asilimia kubwa za kutua Msimbazi sio mwingine ni Leon Ateba Mbida, raia wa Kameruni ambaye yeye ana umri wa miaka 25 tu. Na maongezi yamefika pazuri. Mimi nikukumbushe tu kwamba unaweza kutuachia maoni yako hapo chini kuna comment section, utakuwa umetisha ile mbaya. Tuambie kwa nilichokusogezea hapo, una lipi la kusema? Lakini pia usisahau tu kusubscribe, ukishare utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Endelea kuwa na sisi kwa kuwa tutakuletea undani zaidi wa kila kinachotokea. Mpaka wakati mwingine nikwambie bye bye.